Turejee hapa kaunti namba 47 ambapo ubalozi wa Brazil hapa nchini umehimiza ushirikiano baina ya Kenya na nchi hiyo katika kuhakikisha watoto wanaotoka familia zisizojiweza wanapata masomo na kupiga hatua maishani. Akizungumza katika kuadhimisha miaka 15 tangu kuanzishwa kwa shirika la Safisha Africa linalotoa ufadhili wa masomo ya bure kwa wanafunzi chini ya miaka 3 hadi miaka 18, afisa anayesimamia ubalozi wa Brazil humu nchini Fundacao Visconde de Cabo Frio amesema Kenya imepiga hatua kwenye masuala ya masomo na kwamba Brazil inaunga mkono juhudi hizo.
Playgroup. Playgroup wako. Hello.
So our message to them is really to persuade their dreams to trust education as a very powerful transformative tool for them, for every children, for every adolescent in this country and in all countries, also in Brazil. As you know, Brazil is also a country that struggles with internal challenges. We are not a developed country as Kenya. We have a lot to learn together in this path towards development.
Despite the president giving out the instructions that we have 100 transition to schools, bado hatujafika. We still have children that need to enroll to school. Even today I had some in my office that I've also referred to her that we need to help, and we see whether their future is going to be shaped for tomorrow.
Sharing is caring. All of us need to share. If we share resources, then everyone will go to school. It's not that I have that a lot of money, but I love to share. I would not love to see a child at home. I would not love to see a child not going to university because of his or her own dream. I want to see every child into a university, every child doing something.
Tusalie hapa kaunti namba 47 ambapo kampuni